Katika channel ya Real Media. Leo sitaki kuchelewesha sana kama masuala ya kusubscribe basi nafikiri tutazungumzia baadaye. Hapa tunazungumzia ishu ya Aziz Ki ambaye inaonekana kwamba kuna jambo la kimafia limeweza kufanyika, na hizi taarifa ni nyeti kabisa ambazo tumezipata hivi punde, ambapo nazungumza na wewe katika chumba chetu cha kuripoti hapa Real Media Headquarter, ni kwamba tumezipata taarifa kwamba Aziz Ki sasa huenda akarejea au akaenda katika klabu ya kunako Msimbazi ama Simba Sport Club. Lakini tumeona wiki kadhaa kumekuwa na ripoti zikizungumzia na baadhi ya mashabiki wa Yanga na peji mbalimbali zikihusu klabu ya Yanga zikimhusisha Aziz Ki kuelekea Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini mambo yamebadilika dakika za mwishoni tu kwamba Aziz Ki huenda akaenda katika klabu ya Simba. Taarifa hizi ni za uhakika na za kuaminika kwamba huenda Aziz Ki akarejea akaenda katika klabu ya Simba Sport Club, ambapo mwanzo Simba alionekana kumtaka mchezaji huyo, ambapo pia waliweza kumuona katika mechi ya kwanza alicheza katika jijini Dar es Salaam dhidi ya ASEC Mimosas katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo waliweza kushinda bao 3-1, goli pekee la ASEC Mimosas likifungwa na Aziz Ki. Lakini mchezo wa pili waliweza kukutana kule kwao ambapo Simba aliweza kufungwa goli 3 na moja kati ya magoli Aziz Ki naye aliweza kutupia. Ni moja kati ya mchezaji bora kabisa, mchezaji mahiri ambaye vilabu vingi vinapigana vikumbo hapa barani Afrika kuweza kunaza saini yake. Sasa taarifa tuliziona kabisa mwanzo kwamba Aziz Ki anaenda katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, lakini mambo yamebadilika hivi punde tunapozungumza, mambo yamebadilika na sasa Simba wanaweza kumchukua Aziz Ki na kumsainisha. Lakini pia pamoja na hayo, Simba wametoa dau nono sana ambalo baadaye tutakwenda kuziangazia dau hilo shilingi ngapi ambalo wameweza kutoa na kutaka kumnasa mchezaji huyo kutoka ASEC Mimosas. Baki nami, hii ni Real Media na ni sehemu sahihi ya kupata taarifa zaidi na lakini pia unaweza kusubscribe channel yetu ya Real Media hapa YouTube, lakini pia unaweza ukaenda Instagram ukaamua kutufollow kule kupitia jina la realtv.online, lakini pia unaweza ukatumia jina la realmedia_online. Facebook pia tuko nyuma, tuna group pale la Facebook unaweza ukajiunga, inaitwa Real Media. Sasa tunakwenda kuangazia mambo kadha wa kadha ambayo yanafanya kwamba huenda Aziz Ki akaenda kunako klabu ya Simba. Tumepitia katika mitandao ya kijamii, tumeona vyombo mbalimbali vya habari na watu binafsi, wadau wa michezo na waandishi wa habari za michezo pia wameweza kuandika vitu ambavyo vinafikirisha kidogo, vitu ambavyo vina maswali mengi. Sasa mtu wa kwanza ambaye ameleta maswali mengi ni huyu jamaa anaitwa Hija, huyu yeye anaitwa Halili Chukuchuku, ni mwandishi wa habari za michezo lakini pia ni mchambuzi. Yeye amesema hijaki Pirates, haya maneno huwezi kuyatenganisha na mpira. Mourinho na timu yake walishawahi kufanya you Pirates kwa Mohamed Salah. Jose aliwahi kuhijaki dili la William kwenda Spurs. Vipi kuhusu Mbuyu Twite? Shikamo mpira. Sasa hapa unaweza usielewe sana kwa nini, kwa sababu maneno yake hayako wazi sana. Maneno yake hayako wazi sana, lakini kwa sisi wachambuzi tunaelewa tu kile ambacho kimekimaanisha, kwa sababu baada ya kuandika hivyo amemposti huyu jamaa ambaye ni Aziz Ki, kama unavyoweza kutizama hapa chini kwamba amemposti Aziz Ki na maneno hayo. Sasa hii ni kauli ya kwanza ambayo imesemwa hapa na Halidi Chukuchuku. Tunamheshimu sana huyu jamaa, anajua, lakini pia mwandishi wa habari za michezo na mchambuzi amezungumzia kitu hicho. Hii ni kauli ya kwanza ambayo imeonekana hapa. Sasa tunakwenda kukuletea kauli tatu tata kutoka mtandaoni ambazo zinathibitisha wazi kwamba Simba huenda wakamnasa Aziz Ki. Hii ni kauli ya kwanza, twende katika kauli ya pili. Naam, baada ya kuona kauli ya kwanza, sasa tunakwenda kutizama mwandishi mwingine nguli wa michezo na madili yote ya usajili, yeye ndo anashughulikia na ndo anaripoti. Watu wengi sisi waandishi ambao tuna taarifa za nyingi tunachukua kwake, na huu ni ukweli ambao usiopingika. Huyu anaitwa Mick Junior. Kwanza yeye ameposti picha ya Aziz Ki, alafu baadaye angalia alichoweza kukiandika. Ameandika kwamba those transfer report around Aziz Ki are really crazy. Those transfer reports around Ki Aziz are really crazy. In a matter of days, it went from him going to Yanga and now to Simba. Wait for that news only here. Kwa hiyo ni taarifa nyingine. Hiyo ni taarifa nyingine ya pili kutoka kwa waandishi nguli kama unavyoweza kuona. Kwa mwanzo Mick Junior yeye ndo mwandishi ambaye aliripoti kwamba Aziz Ki anaenda Yanga na mazungumzo yameafikiwa, lakini pia tumeona kuna waandishi wengine pia waliweza kuposti kwamba Aziz Ki anakwenda anakwenda klabu ya Yanga. Lakini pia tulipata taarifa kwamba Aziz Ki yuko katika hoteli ya Golden Tulip jijini Dar es Salaam na akifanya mazungumzo na Dar es Salaam Young Africa, na uliona watu wengi pia walijaribu kumposti Aziz Ki ikionyesha kwamba mchezaji huyu tayari anatua katika klabu ya Yanga. Lakini mambo yamebadilika tu masaa machache yaliyopita kuweza kuona vitu kama hivyo. Kama mwanzo nilivyokuonesha, Lidi Chukuchuku ameweza kuonesha vile, lakini pia huyu jamaa anaitwa Miki_Junior 45 na yeye amekwambia kabisa those transfer report around Ki Azizi are really crazy. In a matter of days it went from him going to Yanga now and now to Simba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna mambo ya complicated. So hiyo ni taarifa ya pili. Sasa tunakwenda kuangalia taarifa ya tatu nayo kuhusu Aziz Ki kuelekea Simba kutoka Dar es Salaam Yanga Afrika, ambapo wao walikuwa wanaonekana wana uwezekano mkubwa wa kumsajili. Nini ambacho kimesababisha? Tunaenda kuona sasa ili tuweze kulinganisha na zile taarifa ambazo tumezipata tupate kupata uhakika zaidi kwamba anaenda wapi. Taarifa ya tatu ni hii ambayo sasa no doubt kwamba kuna asilimia kadhaa kweli Aziz Ki huenda akaenda katika klabu ya Simba, na huyu ni mwandishi nguli Edo Kumwembe legendary, na yeye kuna kitu amekishare katika Instagram yake. Unaweza ukaenda pale ukamfollow na ukaona kile ambacho amekiandika, lakini kama vile hauna muda basi unaweza kutizama tu hapa, basi moja kwa moja tutakuletea kile ambacho legendary ameweza kukiandika. Kwanza ameanza "Dear Mr. Ki, as per the above subject heading, Simba Sport Club is 2022-2023 season. The terms of our offer is as follow. Full name Stephen Aziz Ki, duration 2 years. Start date first year August 2022, salary year 1 $10,000 per month. Salary year 2 $10,000 per month. Signature fee year 1 $140,000. Signing fee pia year 2 ni $140,000. Onward sale 15% upon sale during contract." Sawa, hicho ndo kitu ambacho ameweza kukiandika. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba hii ndio ofa sasa ambayo Simba wao wameitoa kwa Aziz Ki ambao unaweza kumuita Stephane Aziz Ki, kwamba watampa mkataba miaka 2, lakini kwa mwaka mmoja atakuwa analipwa kwa maana kwamba mshahara wake huo kwa mwaka $10,000, na unaweza kuona hela ya usajili pia ni hiyo 140,000 dola. Dola 140,000 ni sawa kama milioni 300 hivi. Kwa hiyo ndo ofa ambayo wameitoa. Kwa hivyo sasa mpaka sasa inaonyesha wazi kwamba sasa kuna msuguano mkali kati ya Simba na Yanga kuhakikisha kwamba kumnasa Aziz Ki. Lakini kwa taarifa tu ni kwamba mpaka sasa Aziz Ki hajasaini mkataba wowote na klabu yoyote kati ya Simba na Yanga, lakini Yanga walionekana na mtaka toka siku za mwanzo za hivi karibuni tumeona Yanga kimtaka, japo Simba pia walionyesha kumtaka Aziz Ki, lakini mambo yamebadilika ghafla tu. Sasa Simba ametoa ofa rasmi kutaka kumsajili Aziz Ki. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna uhakika kama nani ameweza kumsaini, lakini kuna asilimia kubwa kwamba Simba huenda wakamsaini mchezaji huyu kutokana na ofa nono walioitoa, japo hatujajua Yanga ametoa ofa gani. Kwa sasa hatuna cha ziada, lakini tutakupa taarifa rasmi kuhusiana na Aziz Ki ataenda katika klabu gani hapa nchini Tanzania kati ya Simba na Yanga. Kwa sasa tukutane katika kati mwingine. Bye bye.